Fundi Yusuf Linyama, mkazi wa kata ya Msamala, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambaye ni mlemavu wa macho, lakini ulemavu wake haukuwa sababu wa yeye kuwa tegemezi. Amekuwa fundi seremala kwa muda mrefu na akitumia dhana duni. Sasa amepata fedha za mkopo wa 2% za walemavu kutoka manispaa ya Songea ambazo zimemsaidia kufungua kiwanda ambacho kinaenda kutimiza malengo yake ya kuwafundisha walemavu wengine.
Masharti ambayo walinigea, wakaniambia bwana, utaratibu wetu sisi hatuwezi kukupa mashine bila kujenga karakana. Sasa nikawa hela ya kujengea sina. Kwa hiyo nikaona hapa nafanyeje? Nikaenda manispaa, nikamwona mkurugenzi. Mkurugenzi, mimi nina shida yangu. Mimi nimepata ufadhili wa kuletewa mashine za kulanda, mimi ni fundi seremala. Muda ulikuwa mwezi wa 8, lakini mimi kwa msukumo wa mheshimiwa diwani nilipata mwezi wa 6 badala ya mwezi wa 8. Nimepata zile fedha, nikaanza ujenzi hapa. Nimejenga, wakaja kukagua wale wafadhili, wakaniletea mashine. Hizi mashine zipo 5. Niseme tu matarajio yangu baadaye ni kutaka kupanua hiki kiwanda kiwe kikubwa zaidi ya hapa. Ikiwezekana nifundishe mpaka walemavu wengine wajue useremala.
Mheshimiwa Michael Mbano ni mstahiki meya manispaa ya Songea, amesema serikali itahakikisha inamwezesha fundi Linyama kwa kumpa kazi mbalimbali za serikali ambazo zitamsaidia kurejesha mkopo kwa haraka.
Ni mradi ambao unaingia kwenye ile 2% ya kundi lile la walemavu. Wako walemavu ambao wakijipanga vizuri wanaweza kufanya miujiza. Kama mnavyomfahamu huyo haoni, lakini namna gani anafanya kazi na hizi mashine kwa kweli ni jambo la Mwenyezi Mungu, lakini ni jambo la kuthubutu. Lakini msaada mwingine ambao tutautoa kuhakikisha kwamba tunamwezesha miradi ile mbalimbali ya serikali, tutakuwa tunaileta hapa ili deni lake aweze kumaliza na tuweze akiwezekana kuchukua apate mkopo mkubwa.
Nao baadhi ya vijana ambao wapo katika kiwanda cha fundi Linyama wamesema wanatoa ushirikiano mkubwa kwa fundi huyo na uwepo wa fundi huyo kumwasaidia wao kupata ajira katika kiwanda hicho.
Kwa alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini alipopata mradi kwa sasa mzee Linyama amekuwa mtu tofauti na yule aliyokuwepo wa kwanza. Yaani alikuwa mlemavu yule, lakini sasa hivi amekuwa sio mlemavu yule wa mara ya kwanza, na kiukweli anatusaidia wengi. Msaada amepata Linyama, lakini tunaofanya kazi kwenye ofisi ni wengi. Sisi wengine tumejifunza kutoka kwa mzee Linyama, ametufundisha kazi na alipopata msaada na mashine kama hivyo, basi na sisi tumerudi kumsaidia kazi mzee Linyama. Kwa anapokuwa amepata kazi yeye, ndio tunakuwa tumepata kazi sisi, tunashirikiana kwa pamoja, tunafanya kazi.
Tuiomba serikali iendelee kuleta miradi kama hii iwe mingi, sababu miradi kama hii inaajiri vijana wengi.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Endaenda, EATV.